Hivi nyie leo mmepika chakula?
We, kwani leo zamu ya nani? Si zamu yako?
Hivi nyie mama hawana akili? Nyie si ndo wakubwa humu ndani?
We, leo zamu yako kupika shoga yangu. Samahani.
Nyie hao, afu na wewe umekaa mpaka sasa hivi kwa mimi sijala mdogo wenu.
Wewe unapenda tena kudeka wewe?
Jamani,
Unajiendekeza. Baba huyu anajiendekeza. Sio
Sana.
Anajiendekeza
Kwa nini zamu yake yapiki?
Sikilizeni kwanza. Sikilizeni. Jamani. Mnajua leo ni siku maalum. Ile posa ya mdogo wenu leo watu wanakuja.
Wow.
Kwa hiyo chakula mimi nimeshaagiza.
Kweli
kila kitu tunakula hapa hapa. Kwa hiyo tujiandae kupokea wageni.
We,
Sana.
Sana ndio na nini?
Yaani dada. Kama yajiona.
Dunia ni kijiji.
Mbona
Jojo wanatutoa kimasomaso.
Sasa. Baba mimi sasa umenizaa mimi utafanikiwa leo.
Ndugu yangu leo huyu unaniita ndogo kisa dada anaolewa.
Hebu ni zangu kama
Ni watoto wanapata kichwani hao.
Mungu wangu siamini.
Oh, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Karibuni wageni. Poleni kwa safari.
Asante.
Karibuni jamani.
Karibuni
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibuni mketi.
Asante. Jambo.
Hatujambo, shikamoo.
Karibuni sana.
Jamani, tunashukuru sana kwa ukaribisho wenu. Sisi ni wageni wenu. Asante sana. Asante sana. Na hakuna tulichofuata zaidi ya posa, kama tulivyoleta posa.
Oh, ndio ninyi mmekuja kwa ajili ya posa binti yangu jamani. Karibuni sana.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Umeshakaribia.
Karibuni.
Kwa hiyo
sasa baba. Shikamoo.
Marhaba, jambo. Asante.
Marhaba.
Karibuni.
Asante sana.
Jojo.
Bye bye.
Sasa nadhani wale wageni ambao tulikuwa tunawasubiri kwa ajili ya posa yako ndio wale pale wamekuja.
Karibuni sana.
Asante sana. Huyu ndio Jojo. Basi haina shida, katika sisi sio wauaji wenyewe, sisi tumeagizwa. Unajua kijana wetu ameishi sana Amerika kwa miaka mingi sana, lakini tulimshauri atakapofikia swala la kutaka kuposa lazima aje huku nani Afrika.
Mimi naolewaje na mtu ambaye hayupo hapa? Simjui jamani.
Ni wawakilishi. Utamuona kwenye
Unajua kutoka Amerika mpaka huku kuna changamoto nyingi sana. Unaona bana. Na yeye ameishi kule kwa muda mrefu na nini, lakini haina shida kwa sababu picha yake hapa mimi ninayo hapa. Kwenye picha hapa mimi ninayo. Nafikiri kwamba wataendana tu
yani. Yaani sawa sawa kama
na mimi nimpongeze kijana wetu kwa sababu amechagua binti mzuri sana.
Ndio, wanaendana kwa kweli.
What?
I don't want peace.
Pididi?
I want problems always.
Mimi siolewi na Pididi.
Why?
Pididi. Pididi. Mimi naona Pididi.
Mama.
Mimi siolewi.
Ni kijana mzuri, Pididi ni kijana mzuri. Na hela imeshaingia kwenye account.
Unamjua huyu?
Naomba ni hela imeshaingia mzigo.
Mimi siolewi na Pididi mama. Siolewi na Pididi.
Sikiliza, sikiliza.
Jojo. Ni utajiri umetufuata nyumbani kwetu.
Mimi siolewi. Siolewi.
Jamani, jamani.
Kwani tatizo liko
Mimi nataka kutukimbia jamani, kwani hela ishaingia jamani.
Tatizo liko wapi?
Unamjua Pididi mama?
Kaeni Tujue nini shida.
Unamjua Pididi?
Nzuri tu jamani.
Sikiliza, labda dada olewe. Wewe, mimi siolewi na Pididi, labda dada au wewe.
Wewe mwenyewe namuogopa.
Dada.
Namuogopa.
Shoga yangu wewe olewa tu.
Mimi nachoona ni kwamba msingi ni kwamba
wakae na binti yao wazungumze.
Mzee mwenzangu.
Hela ishaingia.
Mimi nishasema siolewi na Pididi.
Tatizo nini?
Nimesema siolewi na Pididi. Amumjui mwanenu?
Jojo.
Ana nini?
Ni utajiri umetufuata mwanangu, usiache hiyo.
Kama ni utajiri rudisheni hizo hela, lakini kuolewa na Pididi sitaki.
Mwanangu, wewe jaribu kubadilisha mawazo.
Sitaki, sibadilishi, mimi naolewa na Pididi. Amnipeni mwanenu.
Mimi mbona nimemwona yuko vizuri.
Hapana, wewe dada, mimi siolewi na Pididi.
Tena tukaongee kidogo.
Ha?
Shangaa.
Kama haiwezekani basi warudishe.
Itabidi warudishe.
Warudishe mzigo wetu.
Na mzigo mwingine umeingia juzi tu hapa.
Wenzangu, mimi nadhani tusipaniki. Unajua tena hawa ni watoto wamekutana mtandaoni, wamependana huko kwenye mtandao.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nyie tupeni muda, mimi na binti yangu tukae tuyajenge, alafu tutaona namna ya kuweza kulifanya hili swala.
Sawa, sisi tumekusikia mzee Mwenzetu. Ila naomba kama inashindikana, sisi tukifika huko tukute mzigo wetu umesharudi katika akaunti yetu.
Mtaongea naye tu, hakuna shida, msiwaze
Ah, ndio tunasema hivi kwamba kama haiwezekani.
Atakubali tu, atakubali. Kwa sababu hii ni hela imeshaingia, ni utajiri umetufuata. Umetufuata kwa kweli.
Nimeshangaa.
Kwa kweli yani ni
Mimi nafikiri wewe umelitambua hilo. Hii ni fursa.
utajiri. Hii ni fursa kwa kweli yani ambayo hatuwezi kuiachia kabisa iondoke. Kwa hiyo mniwie radhi jamani.
Sisi tumekuelewa, lakini nawe utuelewe kwamba tukifika na mzigo wetu ufike kama hamna.
Jojo mwanangu, acha kuhuzunika mwanangu, pale mimi wewe umenisaidia. Yaani wewe mimi nimekukubali mwanangu. Mimi tu Didi ninamjua. Ninamjua tangu zamani alipokuwa na kundi la Harlem World, alipokuwa na 112, alipokuwa na kina Mario Winners. Ninamjua vizuri, alikuwa na minjino mikubwa, minjino bichwa kubwa kama Msomali ambaye ana njaa. Lakini baada ya kupata hela na ujua ushenzi wake wote. Kwa hiyo mwanangu, sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi. Mimi siwezi kukubali wewe binti yangu aolewe na mshenzi kama yule. Siwezi kukubali.
Kosha mrudishe hela zao.
Sasa mwanangu, kwenye swala la hela kidogo hapo. Hapo hapo ni pagumu.
Nilikwambia dad.
Mwanangu, hizo hela sasa kurudisha kidogo hapo ni mtihani unajua.
Wetin be this?
Nimeshauacha umaskini sasa kurudi tena
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
kwenye shida.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside.